Ni mabao 56 yamekwenda kuwapatia ubingwa Nunua Online dhidi ya Nyuki kwa mabao 27. Ni fainali ya kukata na shoka, mtanange uliotimka kivumbi na jasho mpaka ushindi wa fainali hii ya Ramadhan Cup Basketball, ambapo mgeni rasmi Mheshimiwa Amuri Manga, mkuu wa wilaya Magharibi B, amezungumza na vilabu vyote viwili baada ya kumalizika kwa mtanange huo.
Basketball Ramadhani Cup oye! Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Rais mwenye ara ndogo, shirikisho la mchezo wa mpira wa kikapu, nitambue uwepo wa mwenyekiti wilaya Magharibi B wa mchezo wa mpira wa kikapu na katibu. Nitambue uwepo wa management nzima ya wenzetu wafadhili wa online, Nunua Online, ambao wao kwao kwayo wamedhamini, lakini pia wameingia kidedea na timu, wameingia mashindanoni na wameibuka. Wenzetu mbalimbali ambao wameungana nasi jioni ya leo, washabiki, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Na mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa fadhila na neema kutujalia kukutana jioni ya leo hapa katika shamra shamra ya mambo yetu ya maana kabisa ambayo yanawafanya vijana wawe wana concept na wanatulia kiakili. Lakini pili, kuishukuru management nzima ya wenzetu wa mipira ya kikapu kwa mambo mengi waliyofanya, kuwaruhusu, kuandaa, kuwatafutia kiwanja hadi leo tumefikia kileleni na kutoa zawadi. Hongereni sana, mmetuheshimisha, mmeupiga mwingi.
Hakika mtanange huu umeitika, mashabiki wakifurahi na kufurahika. Scander TV imezungumza na makapteni wa timu zote mbili pamoja na kocha msaidizi kutoka Nunua Online.
Kwa majina naitwa Mwantende Ali, ni team captain wa timu ya Nyuki. Kwa ujumla mashindano yalikuwa mazuri, tumeona vipaji vipya tulipata baada ya swala tukapata sehemu ya kuja kufanya mazoezi. Tumepoteza ushindi leo kwa sababu wenzetu walikuwa bora kuliko sisi. Walituzidi kila idara. Walikuwa wachezaji wana experience, walikuwa wachezaji wana hate kubwa kuliko sisi. Mwisho wa siku lazima bingwa apatikane. Hii kufungwa leo tumechukua kama changamoto kwa mashindano yajayo, kama sio Ramadhani Cup hata mengine yanayokuja. Kwa hiyo sisi kama Nyuki tunaenda kujipanga kurekebisha tulipokosea leo. Yote kwa yote mashindano yalikuwa poa sana. Yalikuwa mazuri sana. Waandaaji kwa kweli wamejitahidi sana. Changamoto zilizokuwepo bahati mbaya, lakini kwa ujumla mashindano the best yani.
Kwa jina naitwa Samir Abdiali, ni kapteni wa Nunua Online. Mashindano yalikuwa mazuri na mchezo ulikuwa mzuri, japo ulikuwa mgumu kidogo, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza salama na tumefanikiwa kupata ushindi.
Na labda kiujumla uwepo wa mashindano kama haya unatoa fursa gani kwenu?
Unatoa fursa nyingi. Moja hapo unaonekana mbali sehemu tofauti, unapata academy. So tunashukuru sana, tunashukuru wadhamini kwa kuanzisha mashindano haya na tunashukuru sana.
Hamuoni kama ni changamoto kuwepo Ramadhani mpaka Ramadhani, hadi mwaka mmoja ndio mnacheza mashindano?
Ni changamoto lakini ndo tunashukuru. Nadhani wameona na wataendelea hapo. Tukimaliza hili inawezekana nikaandaa mashindano mengine. Nashukuru sana.
Kwa majina naitwa Abdullahi Seif Mbaruk, ni kocha msaidizi wa timu ya Nunua Online. First of all napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kuanza ligi na kumaliza salama na kumaliza hali ya kuwa ni mabingwa. Mashindano ni mazuri, ni mazuri sana kifupi. Yameanza vizuri na yamemaliza vizuri, ijapokuwa ni changamoto za hali ya hewa, lakini hazikutuweza kutukatisha kuweza kupambania mashindano kuweza kumaliza. Kiuhalisia wa mchezo wa leo ni mgumu, ni mgumu, lakini hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza salama na kumaliza kwa ushindi.
Hicho ndicho kilichojiri, jasho limemwagika katika sakafu ya dimba la Urafiki mpaka ubingwa kwa Nunua Online dhidi ya Nyuki ambao wameibuka mshindi wa pili. Hii ni Scander TV, mimi ni Mahir Saidi.